Na hivi basi tunaanzia na taarifa kuhusu serikali ya nchi mbalimbali za dunia zinahimiza Marekani na Iran kuchukua hatua za haraka kupunguza mvutano kati yao baada ya Iran kutekeleza kitisho chake kwa kushambulia vituo vya Marekani nchini Iraq. Iran ilifyatua zaidi ya dazani moja ya makombora ya masafa mafupi siku ya Jumanne usiku katika kambi mbili za jeshi la Iraq ambayo ni makazi ya wanajeshi wa Marekani. Tehran inaeleza kwamba mashambulizi hayo ni ulipizaji kisasi wa mauaji ya Jenerali Qasem Soleimani yaliyofanywa na Marekani karibu na Baghdad siku ya Ijumaa. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani wamesema kwamba baada ya tathmini hakuna majeruhi miongoni mwa wanajeshi wa Marekani kufuatia mashambulio hayo ya Iran katika makambi ya jeshi la anga la Iraq na Al Asad na Erbil. Kwa upande wake, kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alihutubia taifa Jumatano. Amesema mashambulio ya makombora kutokea Teherani dhidi ya vituo vya Marekani nchini Iraq ni sawa na kupigwa kofi la uso kwa Marekani na inabidi iondoshe majeshi yake kutoka Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Mohamed Javad Zarif ameonya kwamba ikiwa Marekani itachukua hatua zaidi, basi Iran itajibu kwa namna inavyostahili. Na hivi sasa basi tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye amekuwa akifuatilia ama kwa hakika zaidi mgogoro huu unaotikisa dunia. Abdu Shakur, nianze kwa kukuuliza, Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa Marekani na Iran kusitisha uhasama kati yao. China pia nayo imetoa wito kama huo huo. Je, kutokana na hali ilivyo, kuna dalili zozote pengine pande hizi mbili sasa zikaamua kuanza mazungumzo?
Kwa hakika wachambuzi na wanasiasa wanasema hali ilivyo inaweza kuwa ni vigumu sana kwa pande hizi mbili kuanza kuzungumza, kwa sababu wamekuwa wakibadilishana maneno ya vitisho mpaka jana pale Iran iliposhambulia Iraq. Kwa hivyo juhudi zinafanyika, kuna uwezekano, wengi wanasema kwamba Iran kushambulia vituo hivyo na bila ya kusababisha majeruhi ni ishara kwamba haitaki kuona vita vinaendelea. Na Zarif mwenyewe katika mazungumzo na waandishi wa habari amesema Iran imefanya hii shambulio kuweza kupeleka ujumbe na kwamba Iran haitaki vita. Kwa hivyo hivi sasa inategemea Marekani itachukua hatua gani katika mzozo huu kuweza kuleta pande hizi mbili katika mazungumzo.
Na Iraki yenyewe inasema nini kutokana kwamba mvutano huu sasa unafanyika kati ya Marekani na Iran unafanyika katika ardhi yake?
Wa viongozi wa Iran, rais wa Iran ametoa wito kwa pande hizo zote mbili kuacha mapigano na kuanza mazungumzo. Iran ina wasiwasi kwamba nchi hiyo inaweza kugeuka uwanja wa mapigano, na zaidi ya hapo, huko Iraq kwenyewe kuna maandamano yamekuwa yakifanyika siku nzima toka jana usiku kulaani maandamano hayo. Watu wametoka na wanasema kwamba hawataki kuona nchi yao inatumika kama uwanja wa mapigano, na hasa wanataka wanajeshi wa kigeni kuondoka. Umoja wa Ulaya, NATO na kadhalika wana wanajeshi wao huko Iraq, na hivyo Wamarekani vile vile wanatakiwa kuondoka kulingana na bunge la Iraq. Kwa hivyo huko Iraq wenyewe inaonekana kwamba wasiwasi unaongezeka na juhudi zinafanyika kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mapigano yanaendelea.
Twajua kwamba Iran iliapa kulipiza kisasi na sasa shambulio limetokea. Baada ya shambulio, viongozi wanasemaje wa Iran?
Viongozi wa Iran kama alivyosema Ayatollah Khamenei amehutubia taifa na kusema kwamba hii ni onyo tu kwa Marekani. Kwa hivyo inaonekana kwamba viongozi wa Iran wanataka majadiliano yaanzishwe, lakini hivi sasa wanataka kuonesha kwamba wanaweza kushambulia. Wamesema kwamba wamelipiza kisasi, imeshamalizika, hivi sasa tuone kile kinaweza kufanyika. Pili, nataka kuonesha kwamba wana uwezo wa kijeshi, wakishambuliwa kutoka kokote pale wanaweza kujibu moja kwa moja. Kwa hivyo hawatotumia washirika wao katika eneo la Mashariki ya Kati kama ilivyokuwa ikifanya hapo zamani, ukichukulia Hezbollah na Hamas kufanya mashambulio.
Haya basi, shukran Abud, endelea kufuatilia kwa kina na angalia zaidi msimamo wa Marekani katika matangazo yetu ya mbeleni. Tutawasiliana na wewe tena, shukran.
Asante.